Lakini pia na kuweka hamasa. Unajua sasa mimi ni kiongozi kwenye jimbo hapa, nisipoonekana kwenye zoezi hili watu wasingenielewa. Kwa hiyo nikasema nitakuja kujiandikisha nyumbani na nitakuja kupiga kura tarehe 27 hapa.
Sawa, karibu sana.
Kwa majina naitwa Daktari John Danielson Pallangyo, ni mbunge wa jimbo la ARUMERU Mashariki. Nimekuja kutoka Dodoma specifically kwa ajili ya kuja kujiandikisha kwenye kitongoji changu. Mimi ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Patandi, kitongoji cha Mavinuni, kata ya Keri, lakini jimbo ni ARUMERU Mashariki. Kwa hiyo mimi ni mbunge wa jimbo hili la ARUMERU Mashariki. Niko hapa nimekuja kujiandikisha na zoezi hilo nimeshalimaliza. Na nimelifanya specifically tarehe ya leo ambayo ni tarehe 14 mwezi wa 10 2024, lakini ni tarehe ambayo tulimpoteza baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baba wa taifa alitufanyia mambo mengi sana nchi mazuri, ndiye alisuka ile taifa mpaka likawa kama lilivyo siku ya leo. Alikuwa kiongozi wa mfano aliyenyooka. Kipindi fulani nikiwa sekondari, nilikuwa nasoma, tulikuwa tunaletewa Newsweek mara kwa mara wakati wa kipindi cha Kiingereza, ambayo kule ndani kulikuwa kunakuwa na booklet ilikuwa inaitwa Reader's Digest. Nikakumbana na topic ilikuwa inazungumzia characters tofauti tofauti. Nikakutana na character ina watu ambao wamesimama kwenye kitu wanaita fine line. Nikamzungumzia baba wa taifa kwa uzuri sana, na watu ambao walitajwa kama mfano kwenye fine line ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia na aliyekuwa rais wa Marekani John F. Kennedy. Ndio mifano iliyotolewa kwamba wale ni characters, ni watu mashuhuri duniani ambao walisimama na kama viongozi, lakini wakasimama kwenye fine line, huwezi ukamtoa kosa. Kwa hiyo nikasema nikajiandikisha siku ya leo kwa ajili ambayo tunamkumbuka, lakini kwa sababu tunakuja kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio msingi wa chaguzi za mwaka kesho. Tunataka tupate viongozi wazuri wa serikali za mitaa, na ikiwezekana hasa vijana ambao labda wana aspire kuja kutafuta nafasi za uongozi wa juu huko tunakokwenda. Kwa hiyo ni waase wananchi wa Meru wajiandikishe kwa wingi na kuhakikisha kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 2024 wanachagua viongozi wa serikali za mitaa ambao ni makini, ambao watatuvusha, ambao watatujengea msingi wa uchaguzi mkuu wa mwakani 2025. Nimeshaonyesha mfano kwa kipindi cha miaka 4 ambayo tumekuwa kwenye kiti kama mbunge, yako mengi yamefanyika. Na kwa kweli nichukue nafasi hii sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri sana ambayo amefanyia Watanzania, lakini pia na kwenye jimbo letu. Jimbo letu nalo limepata neema ya kupata fedha nyingi za maendeleo. Kwa mfano kwenye kata hii ya Keri na Nkwarusambu tuna mradi mkubwa wa shilingi bilioni 3 na milioni 200. Huo mradi umemalizika, imebaki sehemu ndogo tu sasa ya kwa ajili ya kupelekea wananchi maji majumbani kwao, lakini matenki yameshajaa maji, bomba kuu lina maji, imebaki distribution kwenda majumbani. Lakini pia kuna barabara ya lami inajengwa, tumehangaika nayo, imeshaanza kujengwa barabara ya Sangis kwenda Keri mpaka Ndombo, inaendelea kujengwa, mkandarasi yuko kazini. Na kule juu Ndombo ambako ni kubaya sana, tumesema kwamba tujenge barabara ya zege. Kwa hiyo kama umeshapita kwenye mitandao utakuwa umeona tayari kuna sehemu ambazo zimeshapigwa zege kule juu mlimani ambako ni kubaya sana. Lakini pia nikirudi tena kwenye sekta ya maji, sio kata ya Keri tu na Nkwarusambu, kata za Imbaseni, Maji ya Chai, Kikatiti hadi Samaria. Pale Imbaseni kwenyewe ni bilioni 1 na milioni 920. Mradi umemalizika, wananchi pale Imbaseni wanakunywa maji. Kata za Maji ya Chai, Kikatiti mpaka Samaria, mkandarasi yuko kazini, mradi ni wa bilioni 4 na milioni 100.
Lakini kuna miradi mingine midogo midogo ya maji, Kikwe milioni 202, wananchi wanakunywa maji. Nkoaranga mradi wa Mshupu milioni 269, wananchi wanakunywa maji. Uwiro kule nyuma ya mlima kuna mradi wa bilioni 4, mkandarasi yuko kazini. Tunaamini watu watapata maji safi na salama siku si nyingi. Lakini pia kuna mtambo wa kuchimba maji, baada kuna sehemu ambazo maji hamna, vyanzo vimeharibika. Kwa hiyo kuna mtambo wa maji umekuja. Tunapozungumza sasa hivi kwa Maruvango, lakini umechimba maji Sakila yakapatikana, ukaenda Maruvango wamechimba wamepata maji. Wakitoka pale wanakwenda Oldonyongiro pale ambapo tumejenga kituo kipya cha afya. Pale nako tutachimba maji. Tukitoka hapo pia tutarudi Njani pia wameshachimba wamepata maji ambayo ni kata ya Nkoaranga. Tukitoka hapo wakishamaliza Oldonyongiro, wakishapata maji Oldonyongiro wataenda tena Poli, kuna shida ya maji pale Nkoaranga. Kuna sehemu ambayo kuna shida ya maji, vyanzo vimekaa vibaya, kwa hiyo watakwenda kuchimba tena maji mengine. Hii yote ni juhudi za serikali inayoongozwa na Mama Samia kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanamtoa mama ndoo kichwani, lakini wananchi wanakunywa maji safi na salama. Ni ya maji tu, bado hata sekta ya afya pia kuna kazi kubwa imefanyika sekta ya afya. Tumejenga kituo cha afya pale Mareu Oldonyongiro, ni kipya kimeshaanza kufanya kazi, lakini pia kuna kituo cha afya kinaendelea kujengwa Maroroni. Kuna vituo vingine vya afya viwili ambavyo viko kwenye foleni, tuliahidiwa vituo vitatu vya kimkakati. Tunaendelea kuvifuatilia ili tujenge kituo cha afya pale Karangai kata ya Kikwe, na kingine tunaweza tukajenga Maruvango. Maruvango kuna shida kidogo, kwa hiyo tunategemea tunaweza tukajenga kituo cha afya Maruvango na Karangai. Lakini sekta ya afya tumepata hela nyingi, hela nyingi sana. Mareu milioni 500 kituo na, pamoja na vifaa tiba vya milioni 200, jumla milioni 700, kituo kinafanya kazi. Hospitali ya wilaya hapa imejengewa kituo cha matibabu ya dharura EMD, inafanya kazi. Lakini pia kuna ukarabati, tumepata fedha nyingi milioni 900, kuna ukarabati, tumejengwa OPD mpya, siku si nyingi itazinduliwa. Kwa kifupi, tumepata fedha nyingi kwenye jimbo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Hii miradi ambayo nimeitaja ya fedha nyingi imefanywa kwa ufanisi kwa sababu ya viongozi ambao walikuwa kwenye serikali za mitaa, sababu ndio wanafuatilia utekelezaji. Kwa hiyo kujiandikisha kwa wingi maana yake ni kwamba tupate viongozi tena wazuri ambao tutawapigia kura waendelee kujenga misingi mizuri kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka kesho, ambapo kama wale ambao watakuwa wamefanya vizuri waendelee kuwepo, na wale ambao watakuwa wameharibu basi wapatikane wengine. Lakini kimsingi kama kiongozi amefanya vizuri ni baraka kuendelea naye, kama ambavyo tumeshaamua kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yeye tunaendelea naye mpaka mwaka wa 30.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.